Jiha?
Well, ni uwezo wa msanii mmoja mmoja, lakini uwezo na umahiri wa waandishi na director vile vile. Kwa hiyo ni vitu vikubwa sana tofauti vinaweza kuonekana.
Okay.
Location, tumeenda Umasaini, location za mjini, location za majumba ya Kihindi, lakini vile vile uwezo wa crew ikiwa ina maana mtaona picha nzuri sana, lights imewekwa vizuri sana, sauti ya kutosha. Kwa hiyo ni combination moja nzuri sana, kubwa sana.
Sawa. Upo kwenye sanaa kwa muda mrefu sana. Kwenye Jiha pia umeshiriki. Hebu tuambie kidogo experience yako, utofauti ambao umeuona kwenye Jiha kwa kile ambacho umekifanya.
Well, ni kampuni ambayo inasimamia hii kazi, wako vizuri sana kwa sababu ukiitwa kama mwigizaji kuna ABCDs ambazo zinazingatiwa. Mikataba yao iko vizuri, wanajali waigizaji, wanajali muda na kadhalika. Kwa hiyo tofauti na tamthilia zingine au na kampuni zingine, Azizi yuko vizuri sana. Namshukuru sana, namshukuru sana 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 Azizi. Yeah.
Pengine we ni moja kati ya waigizaji wa mwanzoni kabisa wa kwenye tasnia na umefanikiwa kukaa kwenye tasnia kwa muda mrefu zaidi, na watu wakikutazama wanakuona pia na mafanikio ambayo at least kwa maneno, kwa machache ambayo unatuonyesha wanaona. Zinakuja stories za kwamba kaka yetu amewezaje, kwa sababu mbona kuna waliokuwepo wakati yeye yupo, wakati hao wengine wanasogea yeye yupo na nini, wanaonekana kuwa hawana maisha mazuri, especially kwa Bongo Movies wa zamani. Kwa upande wako ilikuwa ina challenge kiasi gani kubadilika na hii game kwenye generation to generation?
Well, katika mbio zozote unazokimbia you must apply discipline. Kama utakuwa una apply discipline na consistency, ni lazima utafanikiwa. Yes. Kuwa na adabu kwa wadogo na wakubwa, kuwa na adabu kwa atakayesimama kama director wako, hata kama ni mdogo kwa umri, hata kama kaanza juzi. Ukiambiwa huyu ni director ndio bosi wako, ni lazima umsikilize, ni lazima uone, kwa sababu yeye ndo anajua ladha nzima ile hadithi, atakavyokuongoza basi unakwenda vizuri. Ukifanya hivyo na kuheshimu mkubwa na mdogo na kuwa na adabu, kusoma na kuelewa script, basi ni rahisi sana kuishi na yoyote na kufanya kazi katika mazingira yoyote. Yeah.
Hongereni sana. Nyinyi mlikuwa mmetrend before mtandao na mitandao imekuja. Mitandao imekuja kuna jinsi ina athiri sana baadhi ya wasanii. Nadhani unakutana nazo hizi. Kama moja kati ya watu ambao walikuwepo kipindi ambayo haikuwepo, inakuja ikarise na unaona changamoto zake. Nini cha kusema kwa wasanii ambao wanakutana na changamoto sana kwenye mitandao? Mambo ya faragha kukutoa tayari hapo kwenye mitandao na nini? Kuna jinsi inaharibu picha ya tasnia ya muziki na filamu kwa ujumla wake. Chochote cha kusema?
Well, as I said before, katika mbio zozote you must apply discipline. You must apply discipline. Ukiwa na discipline hata faragha utaenda kujificha kidogo. Hata unafanya mambo fulani utakwenda kidogo faragha. Hata huyo mtu akikufuata huko kidogo, hata hao wanaoambia hizo habari watakuonea huruma. Lakini mambo ukiyaweka waziwazi ukitaka mwenyewe basi yatakukuta tu. Lakini tuheshimu sana mitandao. Tunayoyaongea, tunayoyatenda yaendane na role tunazozibeba katika jamii. Yep.
Dance tuongee na Lukei hapa. Inakuwaje kaka?
Bwana poa sana.
Kama kawa.
Mzuka sana.
Naona leo vibe sana. Jiha ni Jiha.
Yes.
Tuambie wahusika wako katika tamthilia hii.
Katika tamthilia yangu kama umetoka kuongea na Richi Richi mkongwe, humu amecheza kama baba yangu. Mimi ni mtu ambaye natokea kwenye familia bora, lakini pia ni mtu ambaye nilikuwa najihusisha na upiganaji boxing. Mimi nilikuwa ni boxing na nimeshafanya huko na mikanda kibao, lakini kikubwa kilichokuwa kimekuja kunichanganya ni mapenzi. Kama unavyojua mapenzi yamezaliwa India, nikalipata toto la Kihindi likanichanganya kweli kweli. Kwa hiyo ndani ya Jiha nimecheza husika ambao napenda kweli kweli, na najua mnajua kwamba Lukei ndio Sharkani wa Bongo. Kwa hiyo humu nimeonyesha jinsi gani napendwa lakini sipendwi. Kwa hiyo mimi nimeonyesha uking'anizi, nini maana ya mtu ambaye napenda sijui kuacha na sijui kuachwa. Yaani ukinipenda mimi hata kwenye uhalisia napenda kweli kweli, sijui kuacha na sijui kuachwa. Sijui umeelewa? Yaani anategemea niite ex kama andazi, humu sio kama andazi. Mimi napenda moja kwa moja. Ukiniita kama andazi napenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ex sijui huyu.
Kuna sababu gani pengine kwa shabiki kutoacha kuitazama Jiha ikitoka?
Mimi nafikiri hakuna sababu, kwa sababu Jiha imebeba vitu vitatu. Jiha imebeba uchumi. Tukizungumzia uchumi kwenye swala zima la biashara East Africa, Wahindi wame dominate business.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine utaenda kujifunza jinsi gani ufanyaji wa biashara au mwingiliano wa biashara, migogoro ya kibiashara, biashara ukitaka kufanya biashara na watu wa nje, kama wewe ni Mtanzania, ni kitu gani ambacho unaweza kuconnect. Lakini pia tumeenda kuyaona mapenzi. Unajua tuna culture tofauti tofauti. Wenzetu ni Wahindi na sisi ni Watanzania, amini watu weusi wa Afrika. Kwa hiyo Wahindi na Waafrika je, wanaingiliana kwenye swala zima la mapenzi? Kwa hiyo hapo ndo kwenye kipengele. Na ndio maana humu kumezaliwa kitu kimoja kinaitwa Three Suitors One Husband. Sasa hatujui. Kuna wanaume watatu, kuna mwanaume wa Kihindi, kuna mwanaume ambaye ni mimi, lakini pia kuna mwanaume ambaye ni Mmasai. So hapa mwanamke atamchagua nani? Hilo ndio fumbo la hadithi yetu ambayo inaitwa Jia. Huyu dada ambaye ni Jia tayari yupo kwenye mtego wa Three Suitors One Husband. Hapa Gabo, hapa mimi, hapa kuna mtu mmoja anaitwa Arafat Papat, mtoto wa Akili the Brain. Huyo naye ndio anagombania huyo nani? Jia. Kwa hiyo Jia ni kisu.
Ni yupi?
Jia yule bidada pale. Yeah. Ni mwanamke mzuri, ni mwanamke ambaye anajua mapenzi. Kwa hiyo sisi ametuchanganya. Kiukweli mimi hapa sitakubali mwanzo mwisho. I think mimi ndio huyo sweetheart. Lakini pia niko na mama yangu kipenzi. Mimi mama yangu alitangulia mbele za haki kwa mujibu wa story, lakini huyu ndio mama yangu ambaye amenilea japo hatupatani. Yaani hatupatani kabisa. Mimi simpendi humu ndani kwa sababu kuna kitu anapenda kuniita. Mimi katika maisha yangu baada ya kuzaliwa na mama yangu nimepewa jina la Gift. Hilo jina mimi silipendi na nikumbusha vitu vinavyoniumiza, lakini huyu mama anapenda kuniita Gift. Kwa hiyo mimi kwa namna moja au nyingine bifula mimi na huyu mama, kwa nini ananiita Gift na kati mimi naitwa Don G?
Okay. Sawa, tuko na familia nyingine hii, hawa Wamasai. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari shwari.
Mbona mmepoa sana?
Sisi tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya tarehe 1 mwezi wa 4 pale DSTV channel namba 160 kwa ajili ya uzinduzi wa series yetu kubwa kabisa ambayo inaenda kuitwa Jia.
Okay. Kwa hiyo ndio familia ile ya Wamasai.
Sisi ndo familia ambayo iko ile Manyata ambayo iko porini. Ndio.
Tuombe kitu kimoja, unazungumziaje ujio wa Jiha na pengine neno lipi la kuambia mashabiki sasa wasiache kuitazama itakapoanza kuruka?
Kitu wa kwanza, hii ni kitu ambayo ni tofauti. Masikio hajawahi kusikia wala macho hajawahi kuona. Wasantania wategemee, maanake baada ya hii hapa tunaenda kufungua macho ya watu wengine, na sani uwekezaji utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu budget ya hii tamthilia ni bajeti moja kubwa sana, na sani yeye mwenyewe amezunguka muona mazingira. Kwa hiyo ndugu zetu, mashabiki zetu wa hii familia, bado hujaijua hii familia mzuri, lakini endapo kaakaa kwenye feletition yako utaona hii ni mama yake Senteu. Senteu ambao ndio ile mtu anaita Gabo. Gabo amefanya mabalaa huko kwenye hii tamthilia, ambaye hapa ni dada yake. Gabo ametesa dada yake mpaka amesababisha matatizo. Hebu zungumza na dada yake, ana uchungu mpaka sasa hivi.
Sawa, nitakuja kumaliza na dada, tumalize na mama. Shikamoo.
Naiolo doi Kiswahili.
Kiswahili.
Msuri, ongea ile msuri msuri.
Ma naijua ila ya kudongoa dongoa. Mimi ndo mama yake na ile mtu inaitwa Senteu. Kwenye televisheni nyingi inaona inaita Gabo. Ile morani yangu ni mtoto mtukutu sana. Kwa kweli inanitesa katika hii series ya Jia, siwezi sahau. Yaani mpaka nasungumza na nyie, nakumbuka ile nayefanya hapa au kwa Manyata, hapana naumia. Lakini kwa kuwa mimi ni msanii na naipenda sanaa, na ile mtu inaitwa Asisi iliona mimi naweza, hii director yetu ya Jia ikanieka mimi, nikasema haikuna shida, ila nimefanya, nimeteseka, watu inaning'inia kwenye miti, wengine inajiua, watoto ya kike inajiua, mimi ndito ndogo ndogo tu inajiua kwa sababu ya ile kijana wangu. Lakini kuna hii kijana kwetu tunaita Morani, niko sidai kabisa, hii ndio iko karibu na hii siangiki yangu. Kwa kweli kila inakotokea jambo hainiachi mimi, inakamata mimi mkono kama mama yake, inasaidia mimi. Ya kwangu ile haionekani. Ye doi.
Tumalize basi na dada yake na Gabo. Kaka anasema kwamba Gabo ana balaa sana. Kafanya nini humo?
Ile kakaangu, hii mamangu atafutia mwanamke kakaangu. Sababu yangu mila yetu atafutia kijana mke aoa. Sasa kakaangu akataa ile mke ambayo mamangu atafutia.
Ile kakaangu aondoka na acha ile mwanamke nyumbani, ile mwanamke bila sisi jua, bila mamangu jua, bila hii rafiki ya kakaangu jua, ikajiua. Kwa hiyo kakaangu aondoka, achia mamangu mabalaa kule kijijini, watu taka uwa mamangu, watu taka uwa mimi, watu taka fukuza kwenye kijiji. Mamangu hii akuja aumwa pressure kwa sababu mamangu ni ana matatizo ya pressure, akaumwa sana pressure. Mimi hangaika tafutia mamangu, hangaika tafutia waganga feki. Na hii rafiki ya kakaangu ndo asaidia mimi sana mamangu wa matatizo. Bila hii mimi asingeweza, sababu mimi hajaolewa, mimi ni binti mdogo, aishi na mama na baba yetu sisi hayupo, aishi na sisi. Kwa hiyo hii mamangu mimi ndo apambana. Ila kitu nzuri ambayo mimi nasema naweza samee kakaangu kwa sababu yaondoka na aniachia mimi matatizo, aniachia mimi matatizo, mamangu ataka kufa mimi apambana, na nisingeweza samee Senteu mpaka mimi aingia kaburini. Lakini kitu aweza samee na aweza samee Senteu ni ile ambayo Senteu alivyokuja kutoka mjini na kuja saidia mimi baada ya kumwambia mama ataka kufa. Kitu zuri Senteu afanya ilikuja na msungu. Ilikuja na muhindi.
Ile muhindi sio mzungu.
Ile ni muhindi.
Muhindi.
Senteu akuja na muhindi Jia. Na Jia asaidia sana mama yangu mimi. Mama yangu apona sababu Jia ni dokta. Alishakuwa daktari ya zamani, na sisi wa Masai hatupeleki wagonjwa hospitali. Kama mamangu atibiwa nyumbani na waganga feki, na ile muhindi ndo akuja tibia mamangu apona. Hiyo ndo kitu aweza mimi samee Senteu.
Sawa. La mwisho kabisa kabla sijaondoka kwako Stella. Uhusika uliovaa wa Kimasai, muonekano unavyozungumza, imekuwaje rahisi kuweza kukopi kama Masai na kukaa mule mule?
Naweza sema haijawa rahisi. Hata bosi wangu alivyoniita, director wangu Azizi, na kuniambia kwamba wewe utacheza kama Masai, kwa kweli ilikuwa ni ngumu. Lakini naweza sema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa sasa hivi ninavyoenda kuonekana kwenye ile Jia, mtu anaweza sema kwamba sio hajawahi kuniona sehemu nyingine. Kwa sababu Mungu amenisaidia na nimeweza kuvaa ile karakta ya Kimasai na nimekuwa Masai, na naamini kwamba nitaenda kufanya vizuri sana na mashabiki zangu wataenda kuniona kwenye jicho lingine sana kwa kupitia Jia.
Okay, basi asanteni.
Nashukuru sana.